Okay, naam, basi ikiwa ni Ijumaa karimu kabisa, tarehe ni 22 mwezi ni wa 4 mwaka ni 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, mezani kabisa naanza kukufungulia kurasa kabisa na hili gazeti lako la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani, ikiwa ni mwezi wa Ramadhani katika chungu cha 20. Basi kwa wale wenzetu Islamic katika imani tunaweza kuwatakia mfungo mwema wa mwezi mtukufu. Gazeti lako la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani katika kurasa zake za mbele linaanza kutujuza kwamba Mayele apewa dozi usiku, Mtunisia afichua kila kitu, Julio aliamsha mapema. Okay, bila kusahau katika EPL kesho ni Arsenal versus Manchester United ambayo game itapigwa saa 8:30 mchana. Huko anasemaje? Moto wa Simba waitisha Orlando Pirates, Shomari Kapombe show me the way, Bwaria wana kazi special huko South Africa. Katika gazeti lako hili la Mwananchi katika kurasa zake za mbele kabisa hapa mezani leo hii ya Ijumaa linaanza kutujuza kwamba serikali kuvuna kodi kupitia WhatsApp, zimo pia Instagram na Facebook. TRA ya kutana na wamiliki wa mitandao hiyo kujadili njia sahihi. Huku nako ripoti ya CAG madudu TANROADS ya waibua Zito na Utou ni muuguzi. Okay, huko nako madaktari walia na serikali kisa mwongozo wa afya. Okay, mezani na kutangaza lako la Nipashe Mwanga wa Jamii katika kurasa zake za mbele nalo linaanza kwa kutujuza kwamba sakata jiwe Ramadini Ruby ratikisa bunge ni la thamani ya bilioni 240 kutoka Tanzania, ratani lagawa mnadani Dubai, serikali yatoa kauli. Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Hukunako Askofu Ruwaichi na familia wanena maziko ya padri aliyefariki huko Dar es Salaam. Hukunako utata watanda madai ya kukamatwa wakili maarufu. Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba Dar es Salaam Yanga African ya iongezea dozi Namungo Football Club. Huko nako Simba yaimarisha ulinzi, iwe ni kambili da hadi Sauzi itakapofika ya hapa na ujumbe mzito ni upi? Ukizama ndani gazeti lako hili la Nipashe upande wa michezo na burudani unapata taarifa kiundani zaidi. Mezani na kutoka gazeti lako la Majira, gazeti huru la kila siku, katika kurasa zake za mbele hapa kwenye habari kuu inatujuza kwamba zuio la boda boda ratinga kwa spika ni pamoja na bajaji kuzuiwa kuingia katikati ya jiji. Bunge la kata la taka kuahirishwa shughuli za bunge kujadili hoja hiyo. Bashungwa naye ajitosa. Okay, hiyo ni zuio la bodaboda ratinga kwa spika. Huko nako Mbowe apigilia msumari ruzuku ya shilingi milioni 11. Okay, tahe 110. Hapa nilikuwa na bwana Bonge Bonge BIG, mtu mkubwa ameweza kunisahihisha, anasema Mbowe apigilia msumari ruzuku ya shilingi milioni 110. Majira nigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, wakari wa mang'aa wanasema kwamba Barbara atinga Sauzi kuweka mambo sawa sawa. Hiyo ni Barbara Gomez ameingia Sauzi kuweka mambo sawa. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za mbele atujuza kwamba bilioni 121 kuajiri watumishi milioni 3. Okay, naam, hapa nasema kwamba TTB yajipanga kuvuna neema ya Roya Etua. Habari Leo nikiuza nyuma upande wa michezo na burudani najuza kwamba wazee wa mafua, serikali ya valia njuga Afcon. Okay, huku nako Coastal Union kujiuzuru kwa Mbeya kwanza. Okay, naam, Uhuru Vijijini katika kurasa zake za mbele inaanza kutujuza kwamba serikali kumwaga ajira nyingine mpya. Hatua hiyo itahusisha sekta za afya, elimu na nyinginezo, huku watumishi zaidi Wakitarajiwa kupandishwa vyeo. Kunako deni la shilingi milioni 39 kuisababishia halmashauri hasara ya milioni 700. Okay, naye Chongoro awaonya watendaji CCM. Na Uhuru ligeza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba John Bocco naye arejea dimbani, Kanuti Onyango ndani. Hicho ni kikosi Simba tukiona katika habari picha, au ni wachezaji wa Simba wakifanya mazoezi jana katika uwanja wa Arena kule Bunju jijini Dar es Salaam. Naye Dullah Mbabe kuonyesha ubabe wake. Hiyo ni baada ya kuingia mitini bila kupigana katika pambano la kizazi jeuli. Huyo ni bondia wa ngumi za kulipwa nchini, huyo ni Abdara Pazi au Dullah Mbabe, anatarajiwa kuonyesha makali yake siku ya sikukuu ya Idi Mosi. Akizungumza jijini Dar es Salaam jana, Dullah Mbabe ameweza kutoa shukrani na kuwataka au wapinzani wake na mahasisi wake kuweza kumfuatilia. Jamvi la Habari ndo gazeti ambalo linalo hapa mezani katika kurasa zake za mbele inatujuza kwamba Tanzania yazidi kung'ara viashiria vya rushwa. Tanzania yazidi kung'ara viashiria vya rushwa. Okay, naam. Hivyo mahakama nayo yampa umiliki gorofa 6 aliyedhulumiwa nyumba kule Kariakoo. Jamvi la Habari ikiguza nyuma upande wa michezo na burudani inajuza kwamba Ismail Rage naye aipa mbinu Simba Sports Club. KMC FC nao kuzuru kaburi la Dr. Magufuli kule Chato. Naam, Mwananchi wa Machinga ndiyo gazeti lako ambalo ninalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele natujuza kwamba Roya Tua ni soma tasnia ya filamu nchini. Hiyo ni tafarukuri itumike zuio la bodaboda na bajaji. Huyo ni Waziri Bashungwa amemwelekeza Makara kusimamia usitishwaji wa zuio la bodaboda na bajaji kuingia katikati ya jiji kule Dar es Salaam. Hivyo asema serikali inatambua na kuwathamini ajira za vijana bodaboda na bajaji ni rasmi na wanajipatia riziki katika familia zao. Okay, Wamachinga nikizo nyuma pande michezo na burudani natujuza kwamba Kariakoo Derby bado siku 8, makocha Simba na Sports Club na Dar es Salaam Yanga African pressure ni juu juu. Kunako Simba wasema bado kuiota Orlando Pirates, naye Manchester United yamtambulisha rasmi Erik ten Hag rasmi kocha mpya msimu ujayo. Naye Waziri Mchengerwa awatoa hofu wachezaji na mashabiki wa Simba.